Mambo makubwa makuu katika maisha yako. Ameniambia nikwambie kwa wewe ambaye uko na huzuni, Mungu atafanya makuu. Amen. Chochote kitabadilika. Sasa wacha kufikiria sana sana ile ambayo umepitia, Mungu ameona, anaenda tu kuchange hiyo hali, akupatie tumaini. Mungu anasema kwamba anaanza kushughulikia. Amen. Mungu ameanza kushughulikia. So don't worry. Something is going to happen. Na mambo makubwa yakianza kufanyika, kuna vitu zitaanza kufanyika katika maisha yako na mambo makubwa ya katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter 2 number 1, number 9 to 12. Paulo alikuwa anaongelesha watu. Kaambia watu mkuwe na imani. Kaambia kwamba yale mambo ambayo hayajawahi sikika, yale mambo ambayo mwanadamu hajawahi ona katika maisha yake, akawaambia Wakorintho, kwa sababu ya Yesu Kristo mambo haya yatawafanyikia nyinyi. Akawa anawatia nguvu, akawaambia yale mambo ambayo hajawahi onekana yanaenda kuonekana katika maisha yenu. Na mimi natangaza siku ya leo ya kwamba kwa wewe ambaye umekuja kwa ibada ya leo, yale mambo ambayo umekuwa ukitafuta katika maisha yako yanaenda kufanyika katika jina la Yesu. Mungu anaenda kufanyia in the mighty name of Jesus. Amen. Na mimi nitakuombea. Taombea watoto hapa, taombea wazee hapa, taombea vijana hapa, na mambo makubwa yataanza kufanyika. Bible inasema namna gani?
Wakorintho wa kwanza 2:9 inasema, lakini kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao.
Yes. Hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wanaompenda. Sikiza vizuri sasa hapa tunapoongea. Na nimesema hivi, katika kuongea huku na kuhubiri, Mungu anisaidie nikufikie wako katika maisha yako. Katika mambo haya ambayo tunayaongea hapa, anasema ya kwamba mambo gani? Neno la vile Roho wa Bwana anasema namna gani? Ati yale mambo ambayo yajawahi onekana. Anasema kwamba lakini ni kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajawahi yafikiria moyoni. Hayo ndiyo Mungu aliyowatayarisheni wale wampendao. Muulize mwenzako, je, unampenda Mungu? Muulize, unampenda Mungu? Kwa hivyo anasema ati kuna mambo imeshatayarishwa mwaka huu. Kuna mambo Mungu ameshatayarisha. Kuna mambo imewekwa tayari. Kuna mambo Mungu ameweka tayari kwa maisha yetu. Kuna ndoa ishapangwa katika maisha yako. Kuna kazi ishapangwa katika maisha yako. Basi Biblia inasema hivi ya kwamba yale mambo ambayo jicho halijapata kuyaona, hayo ndio Mungu anaenda kufanya. Somebody say amen. Say amen. Yale mambo ambayo jicho haijawahi ona ndio Mungu anaenda kuonyesha mwaka hii. Nasema yale mambo ambayo hujawahi yaona katika maisha yako, Mungu anaenda kufanya maajabu katika maisha yako, mambo ambayo hujawahi yaona in the name of Jesus. Mungu ataenda kutendea katika jina la Yesu. Mpendwa ambaye umekuja hapa mama, na kuna kitu ndani ya moyo wako iko mzito sana. Biblia imesema tukikaa kwa Yesu na tumpende na yeye atatupenda. Yesu akishatupenda anatutayarishia mambo makubwa ambaye hatujawahi yaona. Kuna mambo ambayo utayaona mwaka huu ambaye miaka mingine yote hujawahi yaona. Bwana asifiwe. Nasema hivi, Wewe kama unapokea upokee tu, mwenzako usimlazimisha apokee, maana labda hilo ndio sio lake. Nimesema yale mambo ambayo umekuwa ukitafuta miaka yote na hujawahi pata, mpaka ukafika mahali ukasema naona sitawahi pata, Mungu anasema ya kwamba mwaka huu yataanza kuonekana katika macho yako, na watu watashangaa na wewe utashangaa, maana hilo ndio neno la Bwana. Amen. Yale mambo ambayo hayajawahi onekana macho. Amen. Familia yenu itatengenezeka. Mungu atatumanisha msaada mahali pale. Sasa hii yote utasoma pale chini, utaangalia vile Yesu anasema inakuja na imani, inakuja na maumbile ya imani. Wale ambao wataamini watapokea. Amen. Wale ambao wataamini ya kwamba Mungu anaweza watapona. Ambaye ako na hitaji na anaona itafanyika, kitu ambaye inahitaji kwako ni kuamini ya kwamba Mungu anaweza. Na Mungu na umeingia kanisani na nimeanza kuhubiri mapema, chochote ambacho kimekusumbua kitatatuliwa katika jina la Yesu. Ni nini ambayo hujaona? Hebu jiulize, nini ambayo hujaona? Sasa Mungu anasema ati wewe unafikiri umeona kila kitu, lakini Mungu anasema chochote ambaye macho yako hajaona ndiye atakutendea. Yule ambaye hajawahi shika 20,000 zote kwa mkono, hiyo ndio anasema atakufanyia uone kwa macho. Amen. Sasa niko na ufunuo. Amen. Yule ambaye hajawahi panda ndege, sio ndege. Aeroplane. Amen. Utapanda. Yaani kwenu hakuna mtu ameshaipanda, wewe utakuwa kwanza. Hata ukiwa hapo ndani ushangae, nini? Sasa hizo kwa hiyo familia yenye watu hawakusoma mpaka secondary, ati kuna mwingine anatokezea mmoja anaenda kusoma mpaka university. Baraka ambazo hujaona zitaenda kuingia kwa maisha yako. Yule mume mwenye alikuwa amekataa kuokoka, mwaka huu ataokoka. Utamuona na macho akiomba mwenyewe. Kwanza atakwambia twende kanisani. Amen. Yesu manake sitaki kufurahisha na kuambia ukweli. Zile vitu ambazo ulikuwa umekosa kwa nyumba yako, Mungu atasababisha sikuje kwa nyumba yako. Haleluya. Unajua kuna watu wanaishi kwa maisha magumu sana. Kuna watu wameng'ang'ana miaka mingi sana. Kuna mtu hata hajui ati sofa inakaanga namna gani. Amen. Kuna mtu amekaa kwa ile viti za kitambo, ile viti ya miti ile inatengenezwa, amekaa hapo. Kienda nyumbani ni hiyo. Yale mambo hujawahi ona utayaona katika jina la Yesu. Kwa maisha yako yataonekana, kwa ndoa yako itaonekana, kwa biashara itaonekana. Hiyo biashara watu wataingia, itakuwa inanunuliwa inaisha. Wanakuuliza mbona umetengeneza kidogo. Yaani mambo ambayo hujaona, Mungu anasema vile maandiko inasema, si vile Pastor Albert anasema, vile maandiko inasema ndio inaenda kuwa. Kuna mambo siku hizi hujawahi sikia. Haleluya. Haleluya. Ile siku hujawahi sikia, watashangaa wakisikia umeolewa. Watashangaa wakisikia umeoleka. Bwana asifiwe. Watashangaa wakisikia umepanga nyumba. Watasikia kwa masikio. Walisema huwezi, lakini Mungu anasema kwa sababu maandiko imesema wewe utaweza. Bwana asifiwe sana. Mwambie mimi kwetu ndio tajiri. Yako itangamishwe na rafiki zako. Kumulika utamulika tu. Popote Mungu ametaka kufika wewe ufike tu. Na kuhakikishia kwa jina la Yesu utafika tu in the mighty name of Jesus. Amen. Sasa mambo gani haya ambayo masikio inasikia? Ni maisha. Hapo ufikiria kesho. Kesho bado inakungojea. Amen. Usifanye mambo kwa sababu ya leo tu, kesho inakungojea. Yesu. Ziende zitoke tu, zitoke tu, zitoke tu na wewe uzae.
Amen. Anaonekana ovyo, anaenda kuwa msaada katika familia. Yule ambaye ameonekana ovyo anaenda kuwa msaada katika hiyo marriage. In the mighty name of Jesus. Yale mambo ambayo huyawezi kuyafanya, Mungu atayatenda. Kuishi kwa mambo mazuri peke yako, Mungu anasema kwamba atakufanyia yale mambo ambayo hujawahi fikiria na unaenda kufanyiwa katika jina la Yesu. Bwana Mungu niliyowatayarisheni wale niwapendao. Ati kuna mtu kwa hii nyumba ati Mungu anampenda. Hebu mwangalie mwenzako, ni wewe ama ni mimi? Ati kuna mtu hapa kwa nyumba amekuja leo anapendwa na Mungu. Mungu hajasema wale ambao niliowatayarishia na wanadamu wanawapenda. Amen. Amesema kwa wale niliowatayarishia niwapendao. Yeye mwenyewe anawapenda, sio mwanadamu. Maanake mwanadamu anaweza kupenda kidogo akakuacha. Amen. Sasa anasema kwa wale niliowapenda nimewatayarishia. Mwaka huu wa 2024 kuna baraka umetayarishiwa, kuna baraka zimeandaliwa. Kama utatembea na Yesu vizuri, unaenda kupokea hizo baraka. Kama utakuwa mwaminifu kwa Bwana, hiyo baraka utapata. Kama utatembea vizuri na huyu Yesu, Mungu anasema ya kwamba ametayarisha hizo baraka in the name of Jesus Christ the Lord. Kanisani unatoka tu vile uliingia. So utafute Mungu kabisa ya kwamba nikiingia kanisani siku yoyote mpaka nitoke na something good in my life. Amen. You have to change your life. Ni vizuri uanze kufikiria ya kwamba sitaingia kanisani kama kilabu, sitaingia kanisani kama kupanda kwa gari. Lazima nikiingia kanisani hii tumbo ilikuwa inaniuma itulie. Lazima nikiingia kanisani ile maisha nilikuwa napitia magumu, Mungu akafanye tu mwenyewe. Ile tu Mungu amesema kwamba amekutayarishia vitu vizuri, kazi tayari iko. Kazi tayari iko. Ni wewe uchukue tu imani na umwamini Mungu, na hiyo kazi ukiingia ikuwe yako sasa. Ni mkubwa sana. Ati kuna mahali pengine usianze kusema oh Mungu nipatie tu. Kuna mahali utaingia penye mtu mwingine alikuwa anatolewa kwa hiyo kazi, na wewe unaingia kwa hiyo kazi na wewe unabarikiwa. Unasema kwamba wakaambiwa, endeni muangalie, endeni muone kama kuna watu, ili Mungu akubariki na baraka mpaka ifanyiwe assessment. Assessment, sema assessment. Amen. Bwana Yesu sana. Ichungwe, iangaliwe, hii baraka unapatiwa itaendelea ama itakufa. Numbers. Katika kitabu cha Numbers chapter 13 number 17 20. Hesabu ndio Numbers. Hii kitabu utaona mahali Musa walikuwa wamefika karibu sana, vile wewe uko karibu sana, lakini ili upate baraka unataka kwenda mahali kazi, kuna watu utawaulizia. Amen. Hiyo ofisi iko aje? Huyo boss anakuanga aje? Nini ni maana ndio uende tayari umetayarisha. Amen.
Hesabu 13:20.
So anza 17, please.
17 inasema, alipowatuma kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, Mose aliwaambia, nendeni kule ng'ambo Negebu hadi kwenye nchi ya milima, mkaipeleleze nchi ilivyo.
Aliwaambia nini? Yes.
Chunguzeni pia kama watu wanaoishi humo ni wenye nguvu au dhaifu.
Enda polepole. Mkienda kupeleleza na kuchunguza, endeni muangalie kuna watu walikuwa wanaishi huko. Hizo ni vitongoji tu, yani Kanaani ni kakubwa kaunti. Sasa hizo maeneo ndogo ndogo waende wachunguze. Anaambia mkienda, instruction inapatiwa, mkienda chunguzeni mjue wenye wanaishi hapo wako na nguvu ama ni wadhaifu. Inaenda kuchunguzwa kabisa, inaenda kuchunguzwa. Inaenda kuchunguzwa, yani haitakuwa dhaifu dhaifu ya kuvunjika. Bible inasema namna gani?
Chunguzeni pia kama watu wanaoishi humo ni wenye nguvu au dhaifu, wengi au wachache.
Wengi hao wachache.
Pelelezeni kama nchi hiyo
Baya ndio ajue vile atadili na hiyo.
na kama miji wanamoishi ni kambi au ni nyumba zilizozungukwa na ng'ombe. Chunguzeni pia kama nchi yenyewe ni tajiri au maskini,
Sikia maneno.
ina miti au haina.
Angalia hizo vitu, yani hizo baraka zinafaa zikamilike katika jina la Yesu. Chochote ambacho ulipatiwa mwaka iliisha, miaka iliisha na kijawahi kamilika kwa jina la Yesu, mwaka hii tunatangaza kwa jina la Yesu, na Mwenyezi Mungu aweze kukamilisha hiyo baraka, hiyo baraka ya kazi ikaweze kukamilika, hiyo baraka ya biashara ikamilike, hiyo biashara ya ndoa ikamilike, hiyo biashara ya masomo ikamilike. Mahali popote utapata kusikuweko na tatizo, na Mungu wa mbinguni akamilishe hiyo baraka in the mighty name of Jesus. Hey, endeni mchunguze. Na aidha atangulia achunguze hiyo kazi unaenda kuipata. Yaani kama ni kazi ya nyumba aende achunguze. Kama mahali pale kuna nini inafanyika, Roho atachunguza pale ambaye utatuma Roho ambaye atachunguza. Anasema ya kwamba nendeni mkachunguze. Kama kuna watu wenye wanaishi wako na nguvu, inamaanisha ukipata baraka bado kutakuwa na vita. Bado kuna watu watapenda. Ukipata baraka kuna vitu zitakuwa za kuzuia. Lazima tujue hizo vitu za kuzuia vile tutaziondoa. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, chochote kitasimama kuzuia baraka yako kwa jina la Yesu kitaondolewa na Bwana Yesu. Sema amen. Bali natafuta kazi, aende achunguze huyo mdosi, aende achunguze huyo foreman, aende akuchunguzie, akupatie hekima vile utakaa na yeye, akupatie hekima vile utafanya hiyo kazi. Because kama sio Bwana hautaweza kukaa na huyo mtu, hautaweza kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi kuna watu wametoroka wengi. Hiyo nyumba unakaa, kuna watu wametoroka wengi. Bwana anasema endeni mkachunguze. Leo tunatuma angel, tunatuma angel, tunatuma angel atangulie akuchunguzie. Kwa shamba usijiangalie ukajiona tu wewe huwezi kununua shamba. Mungu wa mbinguni anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kutenda kitu kipya. Mahali unaona uwezo, unaona wewe ni mdhaifu, unaona huna pesa kulipa rent, utakuwa unapata hizo pesa wakati wa kuzaa. Mungu atakuwezesha.
Hey. Chunguzeni pia kama nchi yenyewe ni tajiri au maskini, ina miti au haina.
Ina nini?
Miti au haina.
Kwanza ichunguzwe ile baraka unapatiwa. Unajua unaambiwa tu receive, unasema na receive. Unaweza receive kitu dhaifu. Chochote kuanzia leo chenye utapata kwa maisha yako kinatiwa nguvu, kinachunguzwa. Nasema assessment inafanywa uchunguzi, uchunguzi inafanywa kwa hiyo ndoa, kwa hiyo mchumba, kwa bwana yako inafanya uchunguzi, kwa hiyo kazi inafanya uchunguzi.
Haleluya.
Amen. Hakuna haja. Umesikia mami? Hakuna haja. Hii ujumbe yako hakuna tu kule Mungu atakutetea. Anasema endeni mchunguze. Ndio anasema ya kwamba yale mambo ambayo macho hajawahi ona, ile mahali ambayo utaingia, hii mwaka utaingia, ile ofisi utaingia, utaingia, ile nyumba utawahi ingia, utaingia.
Hey.
Kazi ya nyumba, usipate nyumba, kazi ya nyumba kwa nyumba ambayo inafanana kama yako. Yale ambayo wanadamu atasikia akuulizwe, kwani nyumba ya nyumba unalipanga hiyo mshahara yote? Unalipwa mshahara kama ya polisi ule wa AP. Mambo ambayo macho hajawahi ona ni magari, ni mambo makubwa, baraka, baraka, mavazi, chakula, watoto, masomo, manyumba, magari. Yale ambayo itaonekana ikuangukie wewe. Baraka zenye nguvu, baraka zimekamilika. Kama ni bibi amekamilika, kama ni bwana amekamilika. Ninatangaza mwaka huu wale watabarikiwa wakuje na ushuhuda na ushuhuda na ushuhuda.
Kukaa.